Kutoka
Kiswahili ni lugha ambayo asili yake ni ya Kibantu, haswa katika mkoa wa Pwani ya Afrika Mashariki.
Mwanzo wake sio mwisho wa safari.
Kiswahili ni lugha inayotumika kufanya mawasiliano na kuwaunganisha watu wa maeneo ya Afrika ya Mashariki kwa kuwa wanaweza kuelewana na kuongea kwa mshikamano wa watu wengi. Lakini japo ya lugha ya Kiswahili inaonekana kuwa na ukuaji mkuu hata nje ya Afrika, ni dhahiri kwamba Kiswahili hakienziwi humu nchini Kenya, hata ingawa ni taifa mojawapo iliyo kitovu cha Kiswahili.
Njia yenye misitu na mirefu miti yake.
Matumizi ya lugha ya Kiswahili yamepungua huku Wakenya wakipendelea lugha ya Kiingereza na vijana nao wakipendelea lugha ya mtaa almaarufu Sheng. Ni jambo ambalo limepelekea washikadau katika chama cha wanafunzi wa Kiswahili katika vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kushinikiza matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Kumezuka na lugha nyingine ambazo kwa sasa zinaonekana kuwa na nguvu sana na zinaathiri pakubwa sana lugha ya Kiswahili. Mfano, tuna lugha hii ya Sheng ambayo inazungumziwa kwenye mitaa mingi, kwenye miji mikubwa mikubwa, hata vijijini. Kwa sasa unapata kuna wale ambao wanashabikia matumizi ya Sheng na wanazungumza Sheng bila wao kujua kwamba Sheng yenyewe inatofautiana. Sheng inayozungumzwa katika miji ya Kakamega sio Sheng inayozungumziwa katika miji ya Kapenguria.
Kwa mujibu wake Ageri Wesonga, aliye mshauri mkuu wa chama hicho, Wakenya wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele katika kueneza lugha hii, japo sheria za humu nchini zinapendekeza matumizi ya lugha ya Kiswahili katika afisi za umma. Afisi nyingine hazijatosheleza hitaji hilo, kwani hata mahakamani kesi huendeshwa kwa lugha ya Kiingereza.
Wakenya kuenzi Kiswahili ipasavyo, nafikiri kwa kiasi kikubwa ni kama tumefeli kidogo kama Wakenya, kwa sababu matarajio yetu kama Wakenya ni kwamba kuzaliwa kwa Kiswahili ikiwa ni huku kwetu Kenya, inafaa tuwe tunaonea fahari Kiswahili na kila mmoja anaonyesha hamu ya kuzungumza Kiswahili na kutumia katika matumizi yetu ya kila siku.
Chimbuko la lugha zingine ni mojawapo ya athari kuu ambazo zimepelekea Kiswahili kudidimia katika taifa la Kenya.
Matumizi hayo kwa jumla yanaathiri sana lugha kutokana na hali kwamba maneno yanayotumika ni ya kimaeneo tu na hivi kusababisha mambo hayo kwenda kombokombo kidogo. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa yanaathiriwa kwa kiasi hicho, kuleta lugha zingine ambazo sizo za Kiswahili, wengine kutojikakamua vizuri ili kuzungumza Kiswahili sanifu au sahihi. Wao mradi wamezungumza tu, wanaona basi wameshapiga hatua.
Kwa kukuza lugha, washikadau wote wanaombwa kuwa na ushirikiano ufaao katika kueneza matumizi ya lugha ya Kiswahili sanifu.
Ikiwa washikadau wote kwa pamoja watakuja pamoja kufanikisha jambo hili katika uchanga wao pale shuleni wanapoanza masomo yao ya chekechea, hawa wanafunzi wanafaa kufundishwa Kiswahili kama wanavyofundishwa wale wengine. Kukipenda Kiswahili kina safari. Kwa hivyo safari yenyewe, mapenzi yenyewe kuyajenga, itabidi kwanza hawa watoto katika umri wao mdogo wawe wanasihiwa kuhakikisha kwamba wanasoma vile vitabu vidogo vya hadithi hizi za zamani ambazo wengi wetu tulikuwa tunavipenda tukiwa wadogo.
Serikali nayo haijasazwa, kwani kwa sheria zinazotungwa katika kueneza lugha hii hazifuatwi kamwe.
Serikali kwa sasa, serikali ya Kenya ni serikali ambayo imetupa nafasi ya kuzungumza Kiswahili na kwa kweli kuna uwezeshwaji mwingi kutoka upande wa serikali. Lakini naomba msisitizo, serikali inafaa kuonyesha mapenzi kwa kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa ziwe sheria ambazo sio za kuegemea kwingine na zinafaa kuwepo na sheria zinazoongoza Kiswahili.
Wakati huo huo, wanafunzi wengi wanachukulia lugha ya Kiswahili kama mzigo, huku wakipendelea lugha ya Kiingereza na hata lugha geni kama vile Kifaransa katika masomo, wengi wakisema kuwa husoma Kiswahili shuleni kwa kuwa ni somo la lazima na sio kwa kuwa wanakipenda Kiswahili.
Wakijizoesha kuzungumza na kusoma vitabu hivi vya hadithi, huwa vinachangia muhamko mkubwa sana. Wanasisimka vizuri kihisia, wanasisimka kimawazo, wanasisimka kimapenzi kuelekea lugha ya Kiswahili. Na tukifanya hivi, utapata kwamba kutoka umri wao mchanga watakuwa wanakipenda hicho Kiswahili na baadaye hata watakuwa wakikuzungumza kwa fahari kubwa sana.
But you told me this house belongs to you.
El Chapo.
You are a disgrace.
Ungana nasi tena wiki ijayo, siku kama ya leo, ambapo tutakujuza mbinu tofauti unazoweza kutumia kukipenda Kiswahili zaidi. Ni mimi Brian Nzioki, makala ya Elimu na Undugu.